Rafiki na kuamini we ni jitu la misuri, ukifika usiogope, kamhadisie vizuri, mwambie sie wanyonge tunaimba Magufuli, maana bila hata ada na watoto wako skuli yao. Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Unajua, moja ya ndoto zangu ni kwamba kesho na kesho kutwa nikifariki, watu waseme kwamba nafasi ndogo niliyoipata niliweka misingi ambayo imewasaidia vijana wengi wa baadaye katika kuwa na future nzuri katika sanaa na mambo mbalimbali. Tumefanya Wasafi.com, lakini ilibidi tuisimamishe kutokana na kulikuwa kuna njia za malipo tunaziweka zikae sahihi zaidi na kiurahisi. Kipindi kile ulipoaji ulikuwa kuna mambo mengi, mara nyota, basi nini, andika namba nini, yani ni ndefu kana kwamba mtu anaona babu wewe, mimi naingia zangu YouTube. Yani kulikuwa njia za malipo ziko rafiki, lakini tunashukuru mitandao sasa hivi imeweka njia zilizokuwa rahisi. Mtu ukifika pale, sisi tulikuwa tunamwambia mtu anataka akiingia, akibonyeza, anaandika namba yake ya siri, kitu na box. Na kiukweli wa Tanzania wana moyo sana wa kusupport wasanii wao. Ila miundombinu mwanzo haikuwa vizuri. Ndio maana kwenye show watu wanakuja, ndio maana YouTube watu wanaingia. Mtu akiingia YouTube pesa kama ni bure analiwa bando lake, lakini mtu kulaza yake bando lake la 1000 kuweza kuangalia nyimbo. So tunaweka miundombinu vizuri, lazima tuwe nayo kwa sababu mwisho wa siku tusipokuwa hizo platform hususan za kutoka nyumbani kwetu sisi haziwezi kutufaidisha. Wasanii wanatakiwa wapate riziki. Kuna vijana wengi wanataka kufanya muziki lakini wapate na maendeleo. Wanamuziki wa Marekani wanapata hela kwa sababu mtu akiingia Apple Music, akiingia iTunes, kudownload nyimbo moja si chini ya 1000. Wakidownload watu milioni 1, unazungumzia bilioni 1. Na watu wanapata hela. Sisi kwetu huku YouTube sio kuna YouTube hamna hela inayotakikana hivyo. Kwa hiyo wenzetu wanatuzidi maendeleo na wanapopata riziki ndipo hapo unaweza kufanya kazi iliyokuwa kubwa. Sasa hivi Watanzania tunajitahidi sana kufanya kazi kwa mbinde. Kwa sababu wenzetu wanaingiza hela nyingi, unapokuwa na hela nyingi unaweza kufanya creativities nyingi. Sometimes sisi tunaomba mnafanya vitu vile vile, sio vile vile, mfuko nao unakuwa ule ule. Kwa hiyo tunajitahidi kupambana nao, japo kuna ugumu. Na tunamshukuru Mheshimiwa Rais juzi alipongea kauli yake ya kwamba anatuwekea miundombinu iliyokuwa sahihi na kutuwekea vitu vilivyokuwa sahihi ili muziki wetu usonge. Tutashukuru sana. Lakini platform kuuza muziki utatusaidia. Mtu akikuchangia hata shilingi 100 100 tu, wakiwa watu milioni 1 ni milioni 100. Hapo milioni 100 hiyo ukipata, na maana mtu anaweza kushuti video hata ya milioni 60, milioni 70, una uhakika na watu watapata kazi zilizokuwa nzuri. So mimi nafikiri tunairekebisha kuweka vitu vikae sawa na kila kitu kitakuwa poa, lakini tunashukuru sana mashabiki kwa sababu wana support sana. Imagine sisi Wasafi tunatoaga nyimbo wakati mwingine chini ya masaa 24 ina views milioni 1. Wakati mwingine ndani ya siku moja ina views milioni 1. Kama watu wana moyo wa kufanya hivyo, hawashindi kununua shilingi 100, shilingi 200, watu wanatoa, wanatusupport, watu wanatupenda. Kwa hiyo miundombinu tunaweka sawa na tunaamini itasaidia wasanii wengi sana. Hapa nimjibu kama utaniruhusu kiongozi wangu Mendes nimjibu na wewe mwingine au utalimalizia?
Sawa, lakini kwa kutokana na media zingine majibu yote itabidi yajibiwe hapa, ndio maana nilikuwa nasema kwa sababu kuna media zingine hapa zote.
Maelewano mazuri na misingi mizuri na lebo yako nyumbani au unatoka kwa nyumbani au na wazazi wako nyumbani, basi na nje pia itakuwa ni tabu kidogo. Na nyumbani ndio uhakika, sehemu zingine kwenda kujaribu, ukiona mambo yamekaa vizuri au asipokaa vizuri, sio utakuwa sehemu yako nyumbani. So record label kubwa za nje ni nzuri kudili nazo, lakini pia lazima utumie akili kubwa sana kwenye kudili nazo, kwa sababu nyumbani kwetu tuna ubina, kwa sababu tuna familia, tutaishi kifamilia. Utasikia hivi, ah bana, sawa basi fresh. Kuna vitu tutavumiliana, kuna vitu vitakaa kibinadamu, kinyumbani, kifamilia, ila kwenye record label za mbele ni mkataba unazungumza, ni biashara, hamna ujamaa, hamna kusaidiana, hamna nini, yani inakuwa iko hivyo. Kwa hiyo of course ukilinganisha ni vyema mtu ukaboresha timu yako ya nyumbani ndio baadaye ukafanya kazi na watu wa nje. Uzuri watu wa nje wanakuwa kidogo na wigo mkubwa zaidi, ambapo ukishirikiana nao kazi yako inaongezeka wigo. Nimefanya kazi na Universal takriban miaka 4 na nusu, walikuwa wana distribute kazi zangu na nimemalizana nao mwaka huu, mwaka jana. Mwaka huu ndo nimemalizana nao kufanya kazi Universal.
Kwa experience nzuri, kuna mazuri wamenifanyia, kuna mengine pia tukuenda kama tulivyotarajia mategemeo yetu, ni kwa sababu tulikuwa wapya, lakini nimejifunza vitu vingi, na mimi mara nyingi nawaambiaga wasanii wa WCB au level ya WCB, moja ya faida kubwa ambayo wako nayo kwamba sehemu nitakapita mimi nikikosea au kama niliumia, wao watu wakaumie tena, kwa sababu wanakuwa misingi washaijua, na hiyo imekuwa ikitusaidia sana. Kufanya kazi kwangu na Universal nime experience vitu vingi sana ambavyo sasa hivi nikisema hata msanii wangu yote anafanya kazi na Universal au mimi nafanya kazi, basi tutafanya kwa ubora zaidi. Wakati natoka album ya Boy from Tandale pia kulikuwa kuna changamoto kidogo, ndio maana hata haikupatikana kopi. Mimi naweza kusema kama haikuwa kama imetoka, kwa sababu hard copy yake haijakuwepo. Hata kuna baadhi ya platform tulicheza, yaani kulikuwa kuna vitu fulani hivi ambavyo havikukamilika kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu, lakini timu zote zilitujipanga vizuri. Lakini pia ilikuwa ni experience ambayo imenifunza na kujua kwamba next time tukifanya kazi Diamond na Universal na watu wengine, basi misingi ni hii, au mwanafamilia yangu yote akifanya kazi na Universal na mwingine, misingi ni hii. Na nisiwe mnafiki, nisiwe mnafiki. Napoona msanii yoyote kwanza akisaini kwa mara ya kwanza amsiitikie. Nafikiri miongoni mwa wasanii ambao dada yangu Vanessa kusainiwa, mwambie uongozi na wadudu, tamani ajue anachoenda kukutana nacho. Lakini mimi sio mtu wa kuongea mitandaoni, nakaa tu kimya. Lakini mimi mwenyewe pia nao amenitazama, ame experience. Sasa hivi akifanya kazi tena na Universal na label yote atafanya kazi kwa ubora uliokuwa mzuri zaidi na kwa maelewano mazuri. Chengine sio kama naruhusiwa kusema au siruhusiwi kusema, lakini bosi wangu Salamu atakuwa ni
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTanzania